Na mtazamaji, na kwenye taarifa za spoti, mashindano ya raga ya Safari Sevens ya mwaka huu yamezinduliwa rasmi na gavana Wavinya Ndeti jana jioni katika jumba la Machakos White House. Itakuwa ni mara ya kwanza michuano hii kuandaliwa nje ya jiji la Nairobi na inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 11 mwezi huu hadi tarehe 13. Kando na timu za taifa kushiriki, mashindano haya yamevutia vilabu vya kimataifa kutoka Uingereza, Ufaransa, Afrika Kusini na Zimbabwe.
We are excited with you in building legacy of rugby, community and tourism future and tourism for future generations. Thank you very much for coming. To all the teams, give it your best shot. The fans, let's bring the energy for the fans. Yeah? For the fans. Hey, let us bring the energy, cheer loudly, enjoy the excitement, knowing that your passion fuels the energy on the pitch.
Let's push the positive vibe. Let's ensure that more numbers, especially the guys of Machakos, bring your people. Let them come and see the beautiful game of rugby. And I can tell you for free, us from Nairobi, we'll ensure that the Nairobians come down to Machakos. What you are sure of, people of Nairobi, Your Excellency, is that they love tour. As long as you remove them from Nairobi to take them out of Nairobi, at least they go and enjoy rugby, this beautiful game of rugby. And I can assure you the numbers are going to be big.
Na kwingineko mtazamaji, timu ya taifa ya kinadada wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Starlets waliwasili jijini Santo Domingo jana usiku kwa dimba la kombe la dunia. Mashindano haya yatang'oa nanga tarehe 16 mwezi huu hadi tarehe 3 mwezi wa Novemba katika Jamhuri ya Dominican. Kenya imo kwenye kundi cha pamoja na Uingereza, Mexico na Korea Kaskazini. Timu ya kocha Mildred Cheche itaanza kampeni yake dhidi ya Uingereza tarehe 18 kabla ya kuchuana na mabingwa wa zamani Korea Kaskazini na Mexico.